Mungu amekwambia gojea, lakini unaona umegojea sana, unaanza kutafuta, lakini hata nikifanya hili si bado ni la Mungu. Abrahamu akajitafutia njia yake ya kufanya ahadi za Mungu zitimie, na akamzaa Ishmael. Lakini hata hivyo ahadi za Bwana zilirudi zikakuja, na hizo ndizo ahadi tunashikilia, tunasemanga, oh, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ahadi ya Mungu ni ya milele na milele, haikuji alafu inaisha, ni ya milele na milele. Mtu aseme amen. Gojea, usitafute njia ya kando, gojea Mungu. Na kugojea si rahisi. Joe ametuambia kugojea ukiwa kwenye matatizo si rahisi, lakini lazima tugojee in Jesus mighty name. Maana na yeye akija anafunika yale yote, kilio chote anapanguza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, ahadi zake si kama zetu. Akiahidi kama mvua hatuwezi kosa
Unajua hakuna kiumbe kina wivu kama mwanaume. Wanaume tuna wivu. Wamama mna kisirani tu, sisi ndio tuna wivu. Wamama mna makasiriko tu, sisi tuna wivu original. Si tuna wivu ho. Ndio maana unakuta hata wale wanaume malaya, akimkuta malaya wa baa, yeye pia anamuuliza huyo malaya wa baa kama ana mwanaume mwingine. Ndio ujue wanaume walivyo na wivu. Yaani amemkuta malaya baa, anamuuliza una wengine? Ndio maana nilikuwa nawasaidia wanaume nikawaambia, kwa wivu tulio nao, usitafute mwanamke mzuri sana, utateseka. Usitafute kamama kako beautiful, kako vizuri.